Sema salamu alaikum, ni ipi hukumu ya kusherehekea siku yako ya kuzaliwa, yaani kufanya birthday? Taban kusherehekea mtu siku yake ya kuzaliwa hakuna ubaya, yaani kufanya birthday, kusherehekea siku yako ya kuzaliwa ama kukumbuka siku yako ya kuzaliwa hakuna ubaya. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikumbuka siku yake hii ya kuzaliwa. Yeye alikuwa akisherehekea kwa namna ya kufunga, alikuwa akifunga siku ile. Yaani maana ya kufunga taban ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na haimaanishi kwamba labda kusherehekea kwa sampuli nyingine haifai. La, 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 la. Sampuli yote ambayo kwamba itaonyesha kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna neno. Na taban sisi tunapendelea mathalan mtu siku ya kuzaliwa, siku yako ya kuzaliwa, basi furaha yako wewe ni ukumbuke mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku yako ya kuzaliwa soma maulid, sababu hakuna mzaliwa ambaye kwamba ana haki zaidi ya kusherehekewa na kufurahikiwa na kukumbukwa kila siku zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana sisi katika pande zetu hizi hata aqiqa ya mtoto anafanyiwa maulid, siku ya harusi ya mtu kunafanywa maulid, kunafanywa samaa. Mtu labda akimaliza masomo yake anafanya sherehe kadha, inafanyika maulid. Kila kitu sisi maulid, kila siku maulid, kila siku siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kila furaha sisi tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamtanguliza, yani ili furaha yetu yote itimie, ili harusi yetu itimie, ili akika yetu itimie, ili kumaliza kwetu masomo kutimie, lazima tufurahikie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hakuna ubaya mtu kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, na afdhal uisherehekee kusoma maulid. Kutengeza keki hakuna ubaya, tengeza keki hata kilo 100, tengeza keki watu wale. Hii ni karam, yani ni ukarimu taban, ni katika njia pia za kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukawaita watu, ukaita fukara maskini, wakala wakafurahi, utakuombea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukumbuke tu kila siku zako zinavyozidi kwenda na wewe unazidi kulikurubia kaburi. Kwa hivyo katika siku ya kusherehekea siku yako ya kuzaliwa, ndio maana tunasema isherehekee kwa njia ya maulid, usisherehekee kwa njia zingine, sababu lilasafi shadid haya mambo sasa watu wameharibu. Wengine siku ya kuzaliwa sijui huchomwa mamishumaa, sijui watu wakamuasi Mwenyezi Mungu, ikafanyika mamiziki, watu wakanwa mapombe na mfano wake. La, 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 huu ni shetani, huu ni ukhabithi. Wewe umri wako unakatika, hujui kwamba sekunde mbele hapo mbele, dakika mbele baada ya hiyo sharhi yako, hujui kwamba utakuwa hai ama la. Kwa nini usherekee kwa kufanya maasi ya Mola Subhanahu, kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Sherekea kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, sherekea kwa taa, hiyo ndo sherehe kamili. Lakini mambo ya miziki na kadha kadha, huu ni ukhabithi, huu ni shetani, utakupeleka pahali pabaya. Inawezekana baada hiyo sherehe yako tayari kumbe ndo siku zako zishamalizika, ukajiingiza katika mabalaa, katika matatizo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba taban sisi tunayapinga vikali sana, hizi sherehe za namna hiyo. Lakini sherehe kwa namna hii ambayo kwamba tumeeleza hakuna ubaya, ni katika ada njema, ni katika ada njema ambazo kwamba hazina ubaya wote.